Yani ulikaa kwa kipindi kirefu
Actually almost a year something.
na
Hivi afu ilikuwa ni kawaida yako ujue.
Of course ni kawaida yangu.
Nakumbuka wimbo wa mwisho ulikuwa kama Disemba, Novemba hivi.
Disemba mwaka jana.
Eh.
Hiyo ni kawaida yangu kwa sababu hata ukiangalia ile nimechokwa na Bella 9. Kweli ya leo so ya jana.
Jana.
Ilivyokuja ile nikakaa mwaka nikatoa Mdananda, nikakaa mwaka nikatoa Ndanganya Danganya, nikakaa mwaka nikatoa sijui nyimbo gani ziliko nyingi zilifatafata, lakini nyimbo ambazo zilifatana ni Wale Wale na ya mwisho Vumba nilifanya na Jinako. Pere wacha vumba lionge, something like that.
Hiyo okay.
Kwa hiyo nikaa kwa kipindi kirefu kidogo kama unavyosema Salma, nimekaa muda mrefu kidogo sijaachia, lakini ulikuwa ni utaratibu wangu. Though sasa hivi mziki umebadilika, back to back mtu anataka, lakini kwa sababu okay, nilijibu katika njia nyingine, sababu mziki umebadilika sawa, lakini watu wameubadilisha mziki.
Hilo swali lilikuwa linakuja hilo.
Back to back simaanishi tu kwamba ukitoa, kuna watu wanatoa back to back, kuna wasanii wanatoa hata ngoma 4 5 ndani ya miezi 6, lakini hazifanyi poa, umeelewa? Kwa hiyo haimaanishi kufanya eti, haimaanishi kwamba eti mimi sijaribugi.
Ndo anajaribu jaribu tena.
Sasa unajua Minafanyaga project. Project ni mi ngoma zangu ni mradi. Unajua mradi? Mradi lazima uinvest time, uinvest ideas, capital. Yani kama unaanzisha mradi wako wewe Salma, lazima hapo anze mimi nitafanyaje, watu watanuaje, nitatengenezaje na vitu kama hivyo. Kwa ngoma zangu ndio maana unakuta zinakaa muda mrefu, na regardless of forever, nikikaa kimya hata miaka 2, brand ya Sheta haipoteagi, kwa sababu na activities zingine nyingi ambazo zinamfanya Sheta awepo kila siku machoni mwa watu na vitu kama hivyo. Nafikiri hilo pia ni sababu ambayo inasaidia.
Ambazo ni zipi? Ndo mimi nilikuwa nataka kujua na umbea umbea wangu tu.
Kwa umbea wako, kwa taarifa yako basi, nafanya vitu vingi sana Salma Msangi.
Da.
Nafanya vitu vingi.
Mambo ya plan B hayo. Eh?
Napojaribu nikiferi ujue na plan B, na plan B chachunga mira ni pipi mpaka DB.
Na plan B, yes.
Sasa cha msingi na cha sekondari ni kwamba
Excuse jamani, eh? Mpaka ufanyweje sasa mastori yote yanaisha.
kwanza kuna King Empire, right?
Okay.
King Empire it's a family, hii tunaita it's more than record label. Umeelewa? Kama ulishawasikia The Mafik wako ndani ya King Empire.
Yes. Oh yeah.
Mimi so King Empire pale ni director wa King Empire of course, na tunafanya activities nyingi, tuna stage, light, sound na vitu kama hivyo kwa ajili ya event. Umeelewa? Tunamalizia studio yetu sasa hivi, tuna wasanii na tunaangalia mbele zaidi kuja kufanya vitu vingine vikubwa zaidi ukiachana na hiyo. Kwa hiyo saa nilikaa kimya pia kuwatengeneza pia The Mafik waje kufanya vizuri, na I'm glad nowadays wanafanya vizuri. Nimeona wamefanya video na ngoma
That's why you don't stress, eh?
na ngoma na Ben Pol.
Okay.
Big shout out kwa Ben Pol kwa sababu amewashirikisha Ben Pol featuring The Mafik. Ben Pol is a big brand unajua, lakini amewaona. So The Mafik ni zao langu, umeelewa, kutoka mtaani, lakini pia wana represent vizuri King Empire. Lakini pia tunaangalia wasanii of course.
Nilikuwa sijawahi kujua hiyo.
Sasa nimekwambia baby, oh, unajua baby eh?
Yani uongei ongei.
Anajificha ficha sana.
Si
Ujificha.